Ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Loboirkare, Samburu Magharibi baada ya jaribio la kuvamia makazi ya aliyekuwa katibu wa Wizara ya Kilimo Daktari Richard Lesiyampe kutibuka. Juhudi za kuiba mifugo hazikufua dafu, kwani wezi hao walikabiliwa vikali na risasi na maafisa wa ulinzi wanaoshika doria nyumbani kwa Lesiyampe. Makazi hayo ni boma salama kwa mifugo na wakazi wa eneo hilo wakati wa usiku kwa sababu ya usalama ulioimarishwa. Wakazi wameelezea wasiwasi kuhusu shambulizi la kijangili ya mara kwa mara katika maeneo hayo, wakidai kwamba kutekelezwa na serikali kwa masuala ya usalama ni jambo la dharura. Kisa hiki kimejiri siku kadhaa baada ya polisi mmoja wa akiba kuuawa katika eneo la Morijo kufuatia shambulizi jingine katika shule ya Soiptas.
Jana vile imevamia akakuja kapika nyumba mpaka tukashinda ni nini. Hebu angalia hii. Karibu risasi 20 nyumba moja tu.
Hii vita imefika, hatuoni kama sasa tunalilia serikali ya hapa karibu, tunalilia serikali ya juu, national government. Tumelia kwa mawaziri, tumelia kwa waziri ya usalama, bado tunaona hatujasaidika.
Ukienda Losuk ni shida, ukienda Loiborngare Pora ni shida, ukienda Siambu ni shida, Poro shida, Soito Post hakuna iko shida, Morijo ni shida. Kesho tunazika hata ma KPR kesho.